Kwenye Miss Bar 2021 leo tunapiga story na Shakira, miongoni mwa washiriki ambao wanapatikana hapa kwenye Miss Bar 2021. Of course tunataka kujua background yake, historia kidogo, vile ambavyo wamepita na alikotokea, maisha ifanye pia. Shakira, mambo?
Poa, vipi?
Wema.
Kwema.
Mimi nataka nifahamu Shakira ilianza kufanya kazi mwaka gani na ilikuwaje kwaje mpaka aanza kufanya kazi ya kuhudumia vinywaji?
Nilianza mwaka 2017.
Refu?
Yeah.
Nini kilipelekea?
Baada ya kumaliza form 6 sikutaka kwenda chuo. Nilitamani kufanya vitu tofauti na wazazi wangu walivyokuwa wanataka. Kwa mimi nilikuwa napenda kusomea mambo ya hoteli. Kwa hiyo nilivyomaliza chuo matokeo yakawa yametoka vizuri. Ikabidi tu niongee na familia na wakawa wamenikubalia, ikabidi niende kusomea hotel management and tour guide.
Okay.
Yes.
Baada ya hapo ukaangukia kwenye kuuza baa.
Hapana. Baada ya hapo, baada ya kumaliza chuo sasa, nikawa nimetoka zangu nyumbani, nikawa nimekuja Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam nikawa na apply kazi sehemu tofauti tofauti. Nakumbuka nili apply hoteli kubwa ambazo ilikuwa nilienda Sea Cliff, nilienda Kilimanjaro hoteli. Baada ya hapo nikaenda kasino moja inaitwa Princess pia. Nilienda nika apply pale, lakini kila nilipokuwa niki apply naambiwa nafasi za kazi kwa muda huo zilikuwa hazipatikani. Yeah.
Nyumbani ilikuwa wapi?
Kwetu mimi ni Mombasa.
Mombasa. Kenya huko kabisa.
Lamu.
Noma kweli. Aha. Ikawaje mpaka ukaishia kuingia baa sasa?
Baada ya hapo nilikaa, nilikuwa na baada ya kuja Dar es Salaam nilikuwa naishi na mamangu mdogo. Yeah, alikuwa anakaa Tabata Sanene. Ila yeye alikuwa anajishughulisha na mambo ya saluni. Yeah. Kwa hiyo mamangu mdogo akaniambia, nilikuwa bado mdogo sana. Akaniambia kwa sababu umetafuta kazi na umekosa, kwa nini usijifunze mambo ya saluni? Kwa hiyo nikaanza kujifunza pale saluni kwake mambo ya kusuka na makeup. Nikakaa kwa muda, lakini mamangu mdogo akawa anahama, nataka kuhamia Zanzibar. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa mamangu mdogo nilikuwa naishi naye ikabidi yeye ahame. Sasa mimi nikafikiria tena nirudi nyumbani tena.
Mombasa.
Ehe, nikaona siwezi. Basi kipindi nafanya kazi pia nyumbani walikuwa wananitumia tumia hela kidogo, kwa nikawa na make. Nikabidi nitafute chumba changu, nikapanga chumba, nikawa naishi tu hivyo hivyo kigeto geto. Sina kazi wala nini, ila nilikuwa nina hela. Kwa hiyo nimekaa kidogo pesa ikaanza kuniishia, ehe. Nikaa naendelea kuapply hivyo hivyo kazi sehemu mbalimbali, naandika barua, natuma maombi, kila unapopeleka sometime unaenda sehemu wanakwambia kazi hamna. Nakumbuka kuna hoteli moja nilienda, meneja akaniambia kabisa umepata kazi, kesho uanze kazi. Nilivyorudi nyumbani mida ya saa 1, meneja akanipigia simu, akaniambia naomba tukutane sehemu fulani nje ya kazi. Nikamwambia nje ya kazi, nje ya kazi. Basi aya, nakumbuka siku hiyo nikaenda, meneja akaanza kuniambia tena, si unajua mambo fulani fulani. Nikamwambia basi kama haiwezekani mimi kupata kazi kwenye nafasi yako basi nikawa nimeachana naye. Lakini siku moja nilikuwa na rafiki zangu akaniambia, Shakila, mimi sio mlevi, sinywi pombe. Wakaniambia Shakila, tutoke twende sehemu fulani pazuri, pamefunguliwa, pana hit sana, ambapo ilikuwa ni BLO Park kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa ehe, kabidi tukaenda pale. Fika kweli nikakuta kumejaza, yani watu kama wote, yani alafu mazingira yake yalikuwa ni mazuri. Basi tukaenjoy, ilivyofika mida ya saa 2 mimi nikarudi zangu nyumbani. Yani nikaa tu yani kama nimevutiwa napo kufanya napo kazi. Basi sasa nikampigia simu mamangu mdogo kwa sababu yeye tayari alikuwa Dar es Salaam, alikuwa kashakuwa mwenyeji sana. Nikamuuliza, nikamwambia mama mdogo, unapafahamu BLO Park? Akaniambia BLO Park ipo Kinyerezi. Nikamwambia sasa mimi naona vyeti vyangu tu nakaa, elimu niliyosoma ni kubwa afu sipati kazi. Unaonaje kama nikienda kuapply kazi pale? Mamangu akaniambia si mbaya, unaweza ukaenda.
Basi nakumbuka siku hiyo nikachukua vyeti vyangu vyote kuanzia cheti changu cha form 4 mpaka form 6, nikaenda pale na barua zangu. Nilipofika nakumbuka nilimkuta meneja mmoja anaitwa meneja Lich pamoja na Kasimu, wakanipokea. Nakumbuka nilikuwa bado kidogodogo kizulizuli, wakawa wananiuliza utaweza kufanya kazi kweli? Yaani kwa jinsi nilivyokuwa naonekana smart. Yeah, nikamwambia nitafanya. Wakaniambia basi elimu yako ni kubwa, na kwa nini sasa umeamua kuja kuomba kazi hapa? Ikabidi niwaelezee. Nikamwambia kazi nimetafuta kwa nafasi yangu lakini sijabahatika kupata, that's why I'm here. Wakaniambia basi kesho njoo na sketi nyeusi fupi na t-shirt nyeupe, yani wanaita kishule shule, alafu uanze kazi. Kweli kweli. Basi nilivyorudi nyumbani nikajifikiria sana, hivi kweli naweza kufanya kazi baa? Nikafikiria sana nikaona si mbaya. Kesho yake ilivyofika sikwenda. Siku ya kwanza ya pili yule meneja akanipigia simu. Akaniambia, mdada vipi, mbona sijakuona tena, kuna nini? Nikamwambia nasubiri niongee na familia. Akaniambia okay sawa basi. Nikakaa wiki ikakata, naona kwangu maisha yanazidi kuwa magumu kwa sababu ndani hela ishaanza kuisha.
Una kazi nyingine?
Umeona, afu sina kazi ya kufanya. Basi lakini nikifikiria marafiki zangu niliokuwa nao, yani ni wale masista dua mjini. Umeona, basi ikabidi nianze. Nakumbuka ndo the first time kabisa naanza kazi BL pale. Yani nilivyokuwa naonekana bado mdogo, alafu the way yani I'm looking smart, unajua kila mtu anajiuliza sasa huyu ataweza kufanya kazi kweli? Nakumbuka nilikuwa nina kucha kubwa ndefu.
Nilikuwa
Yeah, hadi wafanyakazi wenzangu wananiuliza wewe utaweza kufanya kazi, lakini nilikuwa nafanya kazi yani kuliko hata waliokuwepo. Yeah, kwa sababu ni tayari mimi nilikuwa nishasomea mambo ya hotel. Kwa hiyo the way hata nilivyokuwa nikimhudumia mtu, yani anaona huyu si level yake, yani anahudumia yani vizuri, yani kihotelia hotelia. Basi ndivyo nilivyoanza kufanya kazi pia.
Bwana, historia fulani vitamu nzuri, classic kinoma au vipi bana. Wanaitwa Shakira, miongoni mwa washiriki wa mashindano ya Miss Bar 2021. Mimi nataka nifahamu shindano wakati linaanzishwa, hii taarifa wewe ulipata sehemu gani?
Nakumbuka kwanza siku ya kwanza nilikuwa sijaenda kazini, nilikuwa nina muda kiasi kwa sababu nilikuwa nimesafiri. Baada ya kurudi siku ya kwanza nikaambiwa kuna fomu na mwasibu wangu kwamba kuna fomu zimeletwa za mashindano ya Miss Bar. Nikamwambia mimi naweza kushiriki, maanake kidogo nilikuwa mwili wangu naona kama nimekuwa mnene mnene kiasi. Akaniambia hamna, unaweza kushiriki. Basi sikufuatilia sana. Siku ya pili nikawa nimeingia kazini, nikakutana na Madam Linda. Akaniita, dada njoo. Akaniambia wewe mzuri. Nikamwambia si kweli. Akaniambia kweli. Akaniambia mimi hapa nina form za Miss Bar Tanzania. Nikamwambia Miss Bar Tanzania. Akaniambia unaweza kujaza. Nikamwomba ile form, nikaipitia, nikaona kwa vizuri. Nikamwambia je, ofisi yetu imeridhika? Akasema ndio, shaongea na ofisi kwanza. Basi nikachukua form nikajaza, mhasibu akatusainia. Basi
Maisha ikaanza kufanya.
yeah.
Bwana, historia, kila mtu ana historia yake, si ndio? Big time sana. Mimi nataka nijue changamoto moja tu kwa ufupi ambayo wewe unaipata ukiwa kazini kwako na uipendi ni ipi?
Changamoto ambayo naipata na siipendi nikiwa kazini ni pale unapokuwa umemhudumia mteja. Hasa changamoto huwa zinakuja kwenye bill.
Kazi.
Kwenye kulipa. Kwa sababu mteja mwingine, kwa mfano kama sisi ofisini kwetu hawaruhusu kuhudumia kwa bill, ni cash. Lakini tu huwa tunaangalia na aina ya mteja. Kuna mteja mwingine anakuwa si msumbufu, lakini kuna mwingine anakuwa msumbufu hasa anapolewa, anasahau ametumia nini. Na kumbuka siku moja niliwahi kumhudumia mtu, lakini haikuwa bili kubwa. Alikuja na familia, walikunywa juice. Sisi pale kazini kwetu tuna juisi za Azam tunauza ni 4,000, lakini ilikuwa kwa zamani, ila sasa hivi kidogo tunauza 5,000. Juisi ya Azam tulikuwa tunauza 4,000, Ceres 5,000 na Treetop 5,000.
Walikuwa ni watu wa familia, ilikuwa ni siku ya Jumapili, niliingia kazini asubuhi. Nakumbuka hiyo siku nilimhudumia mteja kama boksi 3 za juisi. Baada ya hapo, yani kitu cha kwanza nilivyoleta zile juisi mezani, nilizifungua. Kabla sijafungua nilimpa chenchi yake. Baada ya kumpa chenchi nikawahudumia mpaka mwisho. Kamaliza. Alivyokuwa anataka kuondoka, mtu wa jikoni alikuwa anamdai. Akasema chenchi yangu anayo yule dada mwenye rasta. Nikaitwa paka mezani. Kaambiwa, Shakila una chenchi ya mzee? Nikamwambia mimi sina chenchi yake, nilimrudishia. Yule mzee alichokifanya, aliamka moja kwa moja akaenda mpaka counter. Akauliza, samahani, juisi hizi zinauzwa shilingi ngapi? Wakasema hizi juisi ni shilingi 4,000. Kaenda hadi pale counter akauliza, akamuuliza counter, hii juisi bei gani? Kaambiwa ni shilingi 4,000.
Ehe, ikawaje?
Basi nikamwambia anko, mbona chenchi yako nishakurudishia? Akaniambia hujanirudishia. Nakumbuka yule mzee alinitukana matusi mengi. Alinitukana matusi mengi. Sasa mimi nikamwambia anko, chenchi nimekurudishia. Kama unabisha sijakurudishia chenchi, naomba ujisearch. Na nikijikuta sina hiyo chenchi, nikamwambia naomba ujisearch. Ukijikuta nayo mimi nitachukua majukumu yote. Basi nakumbuka yule mteja alijisearch kweli, akakutana na chenchi yake. Habari ikawa imeishia hapo. Lakini changamoto nyingi watu tunazipata kwenye kuhudumia watu kwa bili.
Noma kweli, big time sana. Of course pole sana, changamoto ndo hizo, lakini nataka nifahamu kitu kimoja pia. Wewe ukiwa kama Miss Bar unapenda ufanye kitu gani?
Nikiwa kama Miss Bar huwa natamani vitu vingi. Kwanza napenda sisi wafanyakazi wa bar, I mean, napenda tuwe tuna mikataba. Maana yake sisi tunafanya kazi kama casual. Umeona? Sasa kufanya kama casual hiyo inakuwa sio nzuri. Maana yake hiyo inaweza ikakufanya muda wowote ukaambiwa we leo haupo kazini. Hiyo imeisha. Hamna mtu yoyote atakuangalia. Lakini tukiwa tuna mikataba kidogo inakuwa inatusaidia. Na sio kazini tu, kwa sababu ukiwa na mkataba pia sehemu, kwa mfano bank wapi, tunaweza kukopeshwa hela kwa sababu tayari kazini una mkataba ya kwa watu wa benki wanaweza wakaja kutembelea wewe, tayari una mkataba wako, una maana kwamba unaweza ukakopeshwa pesa kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Pia hiyo inaingia ofisini, na maana kwamba mhasibu anajua kabisa mwisho wa mwezi fulani mimi namkata kiasi fulani kinaingia kwenye malipo ya benki, kiasi fulani anapewa, ili tusaidie katika kufanya vitu vingine. Kingine, changamoto ipo kwenye usafiri. Tunavotoka kazini usiku. Sometimes tunatoka usiku mkubwa saa 10, saa 8, saa 9. Kwa mfano unakuta labda mshahara wangu hautoshelezi. Nitoke nyumbani labda natoka saa 9 ile usiku kuchukua usafiri kwenda nyumbani sometime na gharimu 5,000. Umeona? Sasa hiyo inafanya kidogo ni kipato changu kinakuwa hakiridhishi, mshahara ninaopata na matumizi yangu yanakuwa mengi kuliko mshahara. Kwa labda wangetufikiria mabosi zetu, labda wakatuongeza mshahara ili jaribu kubalance kidogo.
Mshahara ongezeke ili tujaribu kubalance. Hebu ombe kura bwana wana BL Park ambao sasa hivi najua watakuwa wanakutazama of course kupitia Huru Online Media.
Kura. Kura. Okay. Mimi napenda kwanza kutoa shukurani zangu za dhati kwa viongozi wangu wote pamoja na wakurugenzi wangu. Pia naombeni wafanyakazi wenzangu pamoja na wateja wetu wote, naombeni mnipigie kura. Ukiingia kwenye akaunti yetu ya Instagram utakuta kuna page yetu ya Miss Bar Tanzania. Ingia pale utaona kuna posti zimepostiwa. Like ili niweze kupata kura nyingi zaidi.
Bwana anaitwa Shakira huyu, miongoni mwa washiriki wa shindano la Miss Bar 2021. Una neno la mwisho la kuambia?
Neno la mwisho la kuambia, napenda kuambia wasichana wenzangu wote kwamba itakapotokea tena nafasi ya kushiriki Miss Bar Tanzania washiriki. Sio lazima uwe unafanya kazi hii ndo ushiriki. Inaweza ikatokea tu nafasi ukasikia tangazo au form pahali, nenda kajaze ili ujaribu bahati yako.
E bwana, Miss Bar 2021 wenyewe wanakuambia nini na nini?
Miss Bar 2021, mimi ni mrembo, mimi ni mchapakazi.
Tarehe 11 mwezi wa 12, pointi ya msingi ni hapo. Unaweza kuenjoy kuwatazama hawa Miss Bar 2021. Mimi ni Suba Tanzania of course. Endelea kuenjoy kutazama na kuicheck Huru Online Media. Ukiona warembo basi jua kabisa huenda tiketi yako of course, chukua vizuri uweze kuenjoy na kushuhudia vizuri sana kile ambacho always kinafanyikaga kupitia hapa hapa Miss Bar 2021. Akaunti yao ile ya Instagram wanatumia Miss Bar Tanzania, wacheki hapo.